Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Sahii tumeona polisi wetu moja ashauawa huko Haiti. Wale wagaidi wa Haiti washagundua tactics za mapolisi zetu. Sasa wale wagaidi wa Haiti watafanya juu chini, juu chini wamalize mapolisi wetu kwa sababu umejua mapolisi wetu walipelekwa pale, hawajui topography iko aje, na wale magaidi wanajua topography kwa sababu kule ni kwao. Topography wanaelewa vizuri sana, lakini mapolisi wetu walimwagwa tu sababu Ruto alihaidiwa pesa, Ruto alipewa pesa ya kufanya hiyo security ya huko Haiti. Sasa my friend Kenyans, tuseme tu kweli, kwa nini mapolisi wetu watolewe Kenya hapa ndani, hapa nchini yetu, na sisi ndio tuko na shida sana ya insecurity? Kwa nini mapolisi watolewe hapa? Sababu Ruto anapewa pesa ati mapolisi wetu waende Haiti. Kutoka Haiti mpaka Kenya, Kuna nchi ngapi? Kuna continents ngapi? Kuna nchi ngapi kutoka Haiti mpaka hapa Kenya? Hebu hesabu hizo nchi ni ngapi? Mbona Ruto yeye ndiye alijitokeza akasema yeye ndiye anaweza hiyo kazi, na hiyo mambo ya insecurity imeshinda watu wengi sana, nchi wengi sana, lakini Ruto yeye mwenyewe akasema anaweza hiyo kazi. Sahii angalia, polisi moja ashadedi, na wale jamaa wakishagundua tactics ya mapolisi wetu, my friend, itakuwa noma. Si uliona Somalia, eh? Vile mapolisi wetu waliuliwa, inaitwa El Adde, El Adde, mapolisi waliuliwa nini, jeshi sio mapolisi, jeshi waliuliwa more than 200, more than 240, more than 240 soldiers waliuawa huko Somalia. Sahii amepeleka watu Haiti. Umejua wakati jeshi walienda Somalia, Al-Shabaab walikaa nao muda mrefu sana, wakawapatia timing muda mrefu sana, kwa sababu tangu waende tu 20, ilikuwa 2011, alafu El Adde ilikuwa 20 2018, something like 20 2017, 2018 hapo. My friend, waliuawa vibaya. Sasa hawa wa Haiti, umejua wale jamaa bado wana time, wanataka kujua tactics zao. Wakishajua tu tactics zao, my friend, itakuwa noma, itakuwa noma. Hapa Kenya tuko na shida ya insecurity. Watu wa Turkana waliuliwa, watu 20, Watu 20. Mbona security officers wetu, mbona hawaweki security kwa Kenya yetu, nchi yetu, ndio watoke nje? Mbona hapa Kenya kuna insecurity hata kushinda penye wanaenda kuweka security? Tuko na shida ya security. Angalia Rift Valley, watu wanakufa ovyo ovyo, Mifugo zinaenda kila siku, ng'ombe, kondoo, mbuzi, eh? Alafu mnatuambia ati ndio tuko sawa kwa security, polisi wetu wako sawa. Wako sawa aje na watu wanakufa hapa Kenya? Wako sawa aje na watu wanakufa hapa Kenya? Sasa kitu mimi naweza mwambia Ruto, toa mapolisi wetu huko Haiti, warudi Kenya, waweke security hapa Kenya, waweke security hapa nchini yetu. Tusifanye vitu zingine ati umeona pesa sasa we unakimbilia tu, unakimbilia tu, na wengine wanaendelea kuumia, eh? Wengine wanaendelea kuumia. Sasa wacha nikuulize, yule polisi aliuliwa yule moja, familia yao watalia mbaya sana.
Familia yao watalia kabisa. Si umesikia babake anasema alianza kujenga nyumba na hajamaliza. Ashaenda. Ashaenda sababu ya Ruto, anaenda sababu ya Ruto. Thank you very much, Kenyans.